Salama, tunashukuru Mungu.
Pamekucha?
Kumekucha.
Sawa sawa. Na mkononi na magazeti gani na magazeti gani?
Nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, lakini pia gazeti la Majira.
Ndiyo. Asante sana. Binafsi na gazeti la Mwananchi Jumanne ya tarehe 5 mwaka 2020 na gazeti la Habari Leo. Hili sio gazeti la Habari Leo la kuaga gwiji la habari. Hili leo ni Habari Leo Afrika Mashariki, lakini natoka kampuni hiyo. Hali kadhalika na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya burudani, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hakika tutakupitisha vyema kwenye dondoo za magazeti na hasa ni kwa magazeti yale yametufikia hapa studio. Beti, endelee.
Nikianza mapitio ya magazeti naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vigogo wa maabara ya korona wasimamishwa. Ni baada ya vipimo kuonesha papai mbuzi wako positive. Kamati ya maprofesa yaundwa kuchunguza. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa hii ndiyo hali ya chakula nchini. Ripoti maalum CCT ya shauri serikali kutoa majibu wanaokufa korona. Wabunge 11 wa Chadema wakaidi maagizo ya Mbowe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe kumeandikwa ligi kuu kurejea Juni, TFF TPLB za furahia kauli ya Magufuli, masharti makali kutangazwa, vibanda umiza vyatajwa tatizo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Yanga Azam zafunguka ligi kuu, Dybala Higuain kubakishwa Juve. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huko ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa ni wabunge Chadema wampuuza Mbowe, maabara ya taifa ya chekechwa, SGR yatengewa trilioni 2.1 kununua injini mabehewa, EAC ya buni njia kutokomeza barakoa zilizotumika, ligi kuu bara kuendelea Juni. Na ukurasa wa mwisho ni ligi kuu bara kuendelea Juni, Ronaldo amzawadia mama yake gari, Kagere yasajiliwa kwa bilioni 1.3, hatima ligi kuu Rwanda wiki hii, mshambuliaji Alliance ajiweka sokoni. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kuu ni korona ya ng'oa vigogo wawili maabara kuu, waziri Ummy aunda jopo la uchunguzi, ni utekelezaji agizo la JPM kuhusu utata wa vipimo. Na wabunge 10 Chadema wagomea agizo la Mbowe, mbunge wa CCM Arusha kombora kwa wapinzani waliokimbia bunge. Mchungaji Peter Mitimingi afariki dunia, habari hii kamili katika ukurasa wa 5. Lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa Simba Yanga za subiri barua, Azam FC ya changa karata kurejea ligi kuu, na Britney Spears atikisa chati za iTunes. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Mtanzania, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Mghwira atunga wimbo wa corona akiwa karantini. Kuimba ni moja ya njia za kujifariji katika kipindi hiki. Niko mwenyewe, wimbo ni faraja na mimi pia najifariji, najipa raha mwenyewe, lakini pia najaribisha mapafu yangu yakoje, maana huwa ugonjwa inasemekana unashambulia mapafu. Hiyo ni nukuu ya mkuu wa wilaya ya Kilimanjaro Anna Mghwira ambaye hivi sasa yuko karantini nyumbani kwake, akisema kwamba niko mwenyewe.
Ameamua ajifariji.
Ajifariji mwenyewe. Sasa wewe kinachokuuma nini? Wakati
Hakuna, kuna mtu kimemuuma jamani.
Kuna mtu mwingine anasema kulikoni, lakini sasa yeye kashasema yeye yuko mwenyewe. Anachojaribu ni kuimba. Mgonjwa ule si unajua unavyobana mapafu, kwa hiyo anajaribu kuimba kwa sauti ili kuona mapafu yake yako sawa sawa kiasi gani.
Vizuri.
Haya, ukurasa wa kwanza wa gazeti hilo ukiwa na nukuu nzuri ya Mama Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Haya.
Wabunge 10 Chadema wagomea uamuzi wa kususia vikao, ukurasa wa pili habari hiyo. Na ukurasa wa mwisho ni Msola, utendaji wangu Yanga Sport Club unaonekana, ligi kuu bara kurejea Juni rasmi. Sasa hiyo inaonekana imeelezwa hivyo kwamba ligi kuu Tanzania bara inatarajiwa kurejea katikati ya mwezi Juni kulingana na mapendekezo yaliyowasilishwa na serikali. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Majira, habari kuu ni korona ya kwenye papai yatumbua vigogo wawili, ni kwa lengo la kupisha uchunguzi. Waziri Ummy aunda kamati ya wataalamu 10, wapo maprofesa watano kuwasilisha taarifa Mei 13. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia vigogo 6 kesi ya bilioni 75 waomba mwafaka kwa DDP. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Demokrasia itaendelea kuheshimiwa, asema Dr. Basi. BAKWATA Tanga yaipa misikiti siku 3 kuweka vidhibiti korona. Nabii Joshua asema tuendelee kumlilia Mungu, uponyaji umekaribia. NEMC awapa siku 30 wawekezaji wa madini. Mama aliyetelekeza watoto kwenye majaruba akamatwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Akina mama wanaonyonyesha watakiwa kuwalinda watoto dhidi ya korona. Katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Majira kumeandikwa bodi waanza kufanyia kazi tamko la Rais Magufuli, PST TBF nao watu wa neno, mikakati kupaisha mchezo wa mpira wa wavu yafufuka. Habari kamili katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Majira, ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni kwamba tunamaliza ubishi. Bodi yapendekeza tarehe, klabu wiki 4 za kujifua, mashabiki kubaki sebuleni. Oh, habari nzuri hiyo. Kwa hiyo mashabiki watakuwa wanafuatilia kama michezo itarudi au sio, mpira wa miguu.
Si ndio itarudi mwezi Juni? Ehe.
Imependekezwa hivyo. Kwa hivyo tunatarajia ipewe baraka kwamba ianze tarehe hiyo mwezi wa 6.
Kwamba itapewa, yeah, kwamba
Kwa hivyo mashabiki katikati ya mwezi wa 6.
katikati.
Kwa hivyo mashabiki watakuwa sebuleni wakitazama. Sasa wale ambao tunaenda kwenye vibanda umiza tunafanyaje? Hebu niambie.
Hiyo sasa ndio imetajwa kama ndo tatizo, kwa sababu ndio kuna kuwaga na msongamano. Kwa sasa sijui itakuwaje.
Sasa itampasa kila mtu ahakikishe basi anapata kingamuzi cha Azam TV ili kuweza kufuatilia matangazo hayo. Mungu akijalia kama michezo hiyo itakayorudi itarudi basi ili uweze kufuatilia michezo hiyo, kwa sababu inaleta raha bwana pale unaposikia kwamba Simba, Yanga, Mtibwa Sugar, Azam FC wale wapenzi wa timu hizo wakisikia timu zao zinacheza alafu zinashinda, basi inaleta raha sana. Sasa ili kupata uondo huo, wakati mambo haya yakiwa sawasawa, inabidi basi uweze kupata kingamuzi cha Azam TV.
Azam TV.
Sawa sawa. Hili gazeti la Mwanaspoti ambapo tunamaliza ubishi. Bodi yapendekeza tarehe, klabu wiki 4 za kujifua, mashabiki kubaki sebleni. Yanga Sport Club waanza waitisha Simba Sport Club. Baba lao talaka Diamond, Klaus yatenguliwa. Harufu ya kuhujuma ligi kuu England. Haya mambo hayo ya nje. Wape salamu Gazeti hilo limeandika, gazeti la Mwana Sports. Ukurasa wa mwisho, hujuma EPL, ligi kuu ya Uingereza hiyo, vibonde wajipanga kukwamisha ligi. Haya, kulikoni? Gazeti hili limeandika kwa undani zaidi kuhusiana na habari hiyo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sports, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, lakini pia gazeti la Majira.
Binafsi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 5 mwaka huu 2020. Hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na kwa wakati huu tuangazie mambo ambayo yamejitokeza katika baadhi ya mataifa ya nje. Kikubwa hapa ambacho nimekiona Beti Omara, kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni
Huko nchini Uganda.
ametangaza kwamba ni sharti raia wake kuvaa barakoa kama ambavyo ilivyo hapa nchini, kwamba ikionekana hujavaa barakoa inaonekana umekiuka ule utaratibu na wewe unahatarisha afya za wengine. Kwa hivyo wewe unatakiwa uchukuliwe hatua. Kwa hivyo na Uganda nayo ni nchi ambayo ina maambukizi sio mengi, zaidi ya watu 80 na kitu ambao wameambukizwa maradhi hayo na wengi wamepona.
Na wengi wamepona zaidi ya 50.
Yes, 50 wamepona, zaidi ya 50.
Zaidi ya 50.
Bado haijaripotiwa kifo chochote, lakini sasa pamoja na yote hayo wametilia msisitizo masuala ya kuvaa barakoa ili kuepusha kusambaa zaidi kwa maradhi hayo, hali ambayo tunaishuhudia hata hapa nchini kwamba mwitiko mkubwa wa watu sasa hivi wanavaa maski zile barakoa, iwe ya kitambaa, iwe ambaye kwa yule ana uwezo basi anajifunga atakavyo.
Iwe
Kule Kenya tulishuhudia baadhi ya watu sasa sijui ni kufanya makusudi au kunini, kuchukua nguo za ndani na kuvaa kama barakoa. Ulishuhudia hiyo hali nchini Kenya. Wengine basi wakifanya visa kila aina mradi kujisitiri katika maeneo hayo. Hiyo ni nchini Uganda, hali ndio hivyo. Swala lingine ni kwamba katika mapambano ya janga hili la virusi vya corona, ambapo tunaambiwa kwamba takribani zaidi ya watu milioni 3.5 wanaugua ugonjwa huo na watu waliokufa ni zaidi ya 250,000. Lakini Marekani sasa imekuja na mpango wake ambapo hazina Marekani imekopa dola trilioni 3 kati ya mwezi Aprili na mwezi Juni ili kukabiliana na kupambana na uchumi ulioathiriwa na janga la corona. Unajua
Hali ya uchumi sio nzuri.
hali ya uchumi katika mataifa mbalimbali. Yes, unajua tena kwamba baadhi ya nchi zilipiga marufuku watu wake kutojihusisha na shughuli za kimaendeleo.
Yeah.
Kwa hivyo kila nchi inaamua kuja na mikakati yake ili kunusuru uchumi wake. Kwa hivyo Marekani imeamua kuja na mpango huo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na hali ya kukabili uchumi wake kwa mtu binafsi na katika baadhi ya biashara ambazo zimeathiriwa. Mpaka hivi sasa tunapozungumza, Marekani ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi ya wagonjwa wengi pamoja na vifo. Tumalizie na hii nyingine, Beti Omar. Palikuwa jana na mkutano unafanyika Umoja wa Ulaya ulikuwa unafanya mkutano wake, lakini kwa kutumia
Skype.
ulifuatilia ule mkutano?
Najua sasa maana hakuna kukutana kwa lazima ujiongeze, utatumia Skype nini?
Kwa hiyo jana palikuwa na harambee, ni kama harambee fulani hivi ilikuwa inafanyika kwa njia ya Skype. Lengo ni kuhamasisha kwamba wanakusanya fedha zitakazotumika kwa ajili ya utafiti wa kutafuta chanjo ya ugonjwa huu wa virusi vya corona. Kwa hivyo halmashauri ya Umoja wa Ulaya imeahidi kutoa euro bilioni 1 kuelekea euro bilioni 1, fedha nyingi hizo, kuelekea juhudi za utafutaji wa chanjo, majaribio na tiba dhidi ya virusi vya corona.
Euro bilioni 1.
Ahadi ya Umoja wa Ulaya imetoka mwanzoni mwa mkutano wa kimataifa wa ufadhili unaofanyika kwa njia ya video.
Kwa hivyo jana palikuwa na hiyo kama ilikuwa kama harambee. Rais wa Ufaransa aliahidi, rais wa Israeli aliahidi, Ujerumani na wao waliahidi. Kwa hivyo ulikuwa ni mjadala fulani, harambee fulani ilikuwa ikiendeshwa kwa njia ya Skype.
Ya Skype. Na imani itakuwa imefanikiwa.
Na hii bado leo wanaendeleza tena. Kwa hivyo wamejiwekea makadirio ya kukusanya kiwango fulani cha fedha, sijapata kiasi gani, lakini kuna kiwango ambacho wamekusudia kifikiwe ili waweze kutekeleza malengo yao. Shida ni kwamba Marekani hayupo katika mpango huu wa harambee.
Katika
Unajua alishajitoa katika mambo haya tangu mwanzo na akilishtumu shirika la afya duniani. Bado ameendelea kusema hivyo kwamba ameilaumu sana China, hasa Donald Trump kila mara amekuwa akisema sana kuhusiana na China kwamba walishindwa kuchukua mipango madhubuti ya kudhibiti ule ugonjwa ule pale ambapo ilikuwa chimbuko lake pale Wuhan.
WHO. China. Wuhan.
Kwa hivyo wakaacha ukasambaa katika mataifa mengine duniani, kwamba wangeweza kudhibiti pale isingekuwa hali kama hii ambayo sasa Marekani anahisi kwamba China inamfanyia hujuma katika juhudi zake za kutaka kugombea urais awamu ya pili, uchaguzi utakaofanyika mwezi wa 11 tarehe 3.
Mengine.
Kwa sababu gani anasema hivi? Ni kutokana na ugonjwa huu kuathiri sana taifa hilo la Marekani, ambapo ndo ina idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa na idadi kubwa ya watu ambao wamefariki na ugonjwa huu.
La Marekani, yeah.
Tunaambiwa kwamba 85% ya watu ambao wameathirika na ugonjwa wa virusi vya korona ni mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani.
Kweli.
Hiyo ni idadi kubwa sana. Kwa hivyo China waliweza kudhibiti mapema, na sasa ndo Marekani anasema kwamba kuna baadhi ya taarifa China alizificha wakati ugonjwa huu ulipo.
Ulipoanza.
Kwa hiyo analaumu sana kwamba ugonjwa huu bwana.
Lakini yote hatujui nani.
Lakini tuna tayari wamesha wenyewe wamekuja na dawa hizi za dharura.
Ni
Dawa inaitwa Remdesivir kitu kama hicho.
nani au Marekani ama sio hiyo dawa ambayo inatumika katika kuponya ugonjwa wa Ebola.
Marekani wamekuja na dawa ya ndo ilikuwa inafanywa utafiti kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo wameona kwao waitumie ili
Yeah. Nilipata kusikia taarifa kwamba wale ambao walikuwa mahututi ambao
wamepewa dawa hizo
walipatiwa dawa hizo na wakaweza kuonekana kupata nafuu.
nafuu nchini Marekani.
Yeah. Kwa kila taifa sasa hivi linapambana ili kuweza kujua namna gani ambavyo wanaweza kusaidia wananchi ili waweze ku
Inapambana hata sisi Mmesikia na sisi tunataka, tuna mpango wa kuagiza ile organic COVID organic kutoka Madagascar, ile dawa ya kienyeji mitishamba ile ambayo Rais Andry Rajoelina amesema kwamba inatibu ugonjwa wa COVID-19. Na msikiliza rais alisema kwamba ana mpango wa kutuma ndege iende huko ili ilete hizo dawa. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya.
Haya.
Nilikuwa na Betty Omara. Napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.